Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ya Moz Public TV, mimi najulikana kama Fizo Mtebwa Mr Talent TZ. Kwa mara ya kwanza kwenye kamera za Moz Public TV tunakutana na Nandy wa Camp. Bila shaka hapo umeshajua kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kuongea, kuna mambo mengi ambayo utakwenda kusanuka kupitia Moz Public TV. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe. Nyuma ya kamera amesimama mwenye bomba lake au unaweza kumuita director Boaz, ndo anasababisha picha ya mwanadada inang'aa kama hivi, unamuona kapendeza na vitu kama hivyo. Unaweza ukamcheki kwenye mitandao yake ya kijamii kama Director Boaz, utakuwa umeua sana. Facebook, Instagram, kote kule unampata kwa majina hayo hapo. Nandy, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa, unyama ni mwingi.
Yeah. Mnyama ni mwingi.
Of course, mimi nakujua kama Nandy wa Camp. Watu jina la nyumbani wanakujua kama nani?
Jina la nyumbani Lilian.
Lilian
Ila wengi wamezoea kuniita Nyazo, si unajua tena.
Nyazo.
Eh.
Hivi kwa nini ukutumia Lilian ukataka Nandy? Lilian jina kali sana.
Najua ni kali ila watu ndo walianza kuniita Nandy.
Hiyo ilitokana na nini?
Sijui kipindi bado nakuwa walianza kuniita tu Nandy, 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 Nandy mpaka sasa hivi. Ya nilivyoanza mziki na mimi nikaona nikuze jina.
Okay, nakupa nafasi kutoa salamu kwa watazamaji wa Moz Public TV. Waambie chochote.
Mimi cha kuambia tu ni wasalimu siku nyingi hawanioni kwenye mtandao.
Okay.
Ya
Umewamisi?
nimewamisi sana, najua na wao wamenimisi sana.
Yeah. Imekuwa ni mara ya kwanza kukutana na wewe. Nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nikijiuliza mara nyingi na nikasema nikipata nafasi ya kukushika kama hivi basi nikuulize haya maswali yangu. Kitu cha kwanza nataka nijue, kwa nini hukutaka kuitwa Lilian? Umetaka kuitwa Nandy wa Camp na kulitumia hilo jina kama brand yako?
Mi najua nimeshakwambia.
Okay.
Watu wengi walizoea kuniita Nandy, Nandy, Nandy. Na wakawa wananishawishi kwenye mziki ndio naitwa Nandy. Hata studio naweza kule kwa watu sei ya nikiwa naimba najitapa Princess Nandy.
Ndio.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo hata jina langu najua ni jina zuri tu, hata ningekuwa Lilian Queen. Si unajua sasa hivi ma Lilian Queen ni wengi.
Ndio.
Unasikia Lilian Queen, Lilian. Sasa mimi nikaona niwaachie.
Kaona ni uchafu, achia jina hilo.
Hata niachie, mimi ni jina langu, wengine wanajitapa tu.
Sasa nataka tujue historia yako. Unajua kuna watu wanakutazama saa hizi, Nandy wa Camp. Ni mtoto wangapi kwenye familia? Hivyo vitu kama hivyo. Baba na mama wako vipi na maisha yako? Nini ambacho tunataka tujue kwanza? Maisha yako hasa hasa ulipotaka kuanza kuingia kwenye muziki, nini ambacho kilikushawishi?
Mimi cha kwanza mimi ni mtoto wa tano kwenye tumbo la mama yangu, ila nimebaki watatu. Babangu yupo, mamangu yupo, dada zangu wapo, kaka zangu wapo, wadogo zangu.
Ndio.
Ya, na maisha yangu yako poa tu.
Maisha yako poa.
Yako poa kabisa.
Tuongelee kitu ambacho kimekwenda kuhappen miezi mingapi ambayo imetokea, ndoa ambayo ulifunga na tumeona kabisa siku ile watu walikula ubwabwa wakasherekea na mambo yakaenda viral sana. Kwako wewe saizi ndoa inaendelea vipi? Iko poa ama kuna namna gani vipi?
Wewe si unajua mambo ya mitandaoni.
Ndio.
Ya, kuna hayo mambo. Yaani kuna maisha ya mitandaoni.
Ndio. Na maisha
Na maisha ya
kwa mambo ya ndoa huwezi kuyaweka hapa.
Siwezi kuyaweka kwa sababu mimi sijaolewa.
Lakini tutaka uongelee tu kwenye mambo yetu yale yale ambayo tumezoea. Ndoa iko poa ama iko poa? Unaionaje?
Mimi sijaolewa. Ningekuwa nimeolewa ningewaambia iko poa.
Okay. Yeah, tuje sasa kwenye kazi yako ya muziki. Tulizoea kukuona kama Video Vixen, tumezoea kukuona kama kwenye muziki, upo kwenye muziki. Vipi? Saizi utaendelea kubaki kwenye msimamo huo huo ambao upo nao sasa hivi? Tunaona umepotea au tutakuona upo kwenye muziki tena?
Mtaniona kwenye muziki.
Serious. Na hizi process zake ziko vipi? Zinapangwa vipi?
Za nani?
Za kwako za kuanza muziki.
Mimi najua hata kesho tu naweza nikaingia location. Yeah. Naweza nikaingia studio, yani mimi nipo tu.
Ina maana ukijisikia ni utaenda.
Yeah.
Na vipi sasa game ulipoliacha unaona liko vipi, limepoa au linaendelea kuchangamka?
Linaendelea kuchangamka tu.
Okay, swali moja la kizushi ambalo nataka nizue kutoka kwako. Bila shaka sisi ijapokuwa wewe unakana, lakini sisi tunajua kabisa watu walikula pilau au walikula ubwabwa kwenye ndoa yako. Inapotokea sasa mtu amekuja anasema nitakusimamia kwenye muziki na ninataka uache kabisa mambo ya kuolewa, njoo kwenye muziki ufanye kazi upige hela. Upi uamuzi wako?
Si unaona mimi nakwambia mimi sijaolewa.
Ndio.
Na vile si unajua mtu akitaka kutafuta brandi anaweza karibu hata milioni 10 kwa sababu ya brandi tu.
Ndio. Ndio. Okay.
Yaani vile ni vitu vya kawaida sana. Yeah.
Serious. Kwa kumaanisha kwamba unaweza ukaenda kufanya kazi ya muziki ili uendeleze kukuza kipaji chako.
Kipaji changu nitakikuza tu.
Ndio.
Kwa sababu mi sipo kwenye ndoa. Yeah. Na ningekuwa kwenye ndoa ningekubali maisha kwenye ndoa, singekubali kuingia kwenye muziki.
Okay. Ya, kaka yako tunamjua kama ni moja kati ya wasanii wazuri wanaoperform vizuri na wanaachia kazi nzuri. Hapa namzungumzia Nyagdi. Vipi ikitokea kwamba sasa anakuhitaji, dada, njoo tufanye kazi pamoja kama kolabo. Wewe kama dada utafanya vipi?
Ni vizuri sana tu, kwanza ndo raha.
Dora, kuona tamanigi siku moja kaka yako akushirikishe.
Yeah. Sana.
Ila ulishawahi kumfuata na kutaka kuonyesha nia ya kufanya naye kazi?
Hamna.
Haija kutokea.
Yeye huwa ananielekeza tu.
Anakuambia. Lakini si umemkuta kwenye game?
Nimemkuta
Hivi yule ni wa mbele yako nyuma yako?
wa mbele yangu.
Ni wa mbele yako. Ina maana kutoka yeye ndo wewe.
Yeah.
Aisee, kale jamaa kamemeza miaka.
Kawaida.
Turudi kwenye swala la entertainment. Sasa kuna mabinti wengi tunawaona wanakuwa wanaweka dau, wamenunua kitu kama kofia hiyo, utasikia amefanya namna gani vipi, imekuwa 100,000, sijui anaipandisha bei inakuwa, yani vitu kama hivyo. Vipi kwako wewe kile kitu unakichukuliaje?
Mimi cha sio vizuri. Yeah. Kitu unanunua kwa bei fulani afu unaenda unapandisha. Unaongea tu. Sio yeye wa kwanza kununua. Unaweza kawa unaongea hivyo na kwa mtu mwingine ako na kitu kama hicho chako.
Anajua bei.
Anajua bei. Afu unaenda unadanganya ni bei fulani hivi na sio poa.
Lakini ishawahi kukutokea wewe?
Mimi zamani nilikuwa na yani walikuwa wananipanga tu.
Ilikuwa ni mipango, watu wanakupanga.
Yeah.
Sasa Nandy wa Camp, kuna kitu kimoja ambacho na mimi nataka kujua kutoka kwako. Nini unazingatia hasa vile unataka kumchagua mwanaume wa kuwa naye katika mahusiano, aidha kuishi naye? Kwanza unamwangalia awe vipi?
Awe vipi? Mimi kwanza napendaga mwanaume kutulia, kwa kunisikiliza.
Okay.
Ya ule mwanaume kunipa furaha. Yaani naishi naye vizuri sana, hakuna matatizo.
Katika tabia ni hilo. Kwenye muonekano, looks, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, mnene, mwembamba au vipi?
Yaani yoyote ule, sio awe mfupi, mrefu. Ya ni vile tu ananizingatia.
Mnene. Ina maana hata kama akiwa mfupi, akiwa mrefu, ni vile ambavyo anakukea, anaonyesha upendo.
Ya atuangalie usta.
Mnaangalia pesa,
Hapana. Si usta ndo huo hivyo.
malezi, anavyokukea. Okay. Sasa hivi baada ya kuwa umekaa kimya kwa muda mrefu, nini ambacho umejifunza hasa hasa muda huu mchache ambao umekaa bila kuwa kwenye game?
Ni vitu vingi tu.
Vitu vingi. Kama ukirudi kwenye game tutegemee kukuona unafanya vipi na vipi na vipi?
Yaani mtegemee kuona vitu vyangu vizuri sana tu. Yeah. Takuja kitofauti fulani hivi.
Tofauti. Utakwenda uwaburuze watu.
Mpaka nakufa.
Hivi wewe nguo ikiwa ya bei gani utakuwa ununui?
Mimi nguo yote nanunua tu.
Nguo yote unanunua. Ikiwa 500,000.
Nikiona ni nzuri nanunua.
Kwa hata ikiwa 500,000 unachukua. Hata ikiwa ya milioni 1 ukiwa na hela unatoa.
Kama ninazo natoa kwa sababu naipenda.
Maana wewe una limit. Kuna wengine wanasema kwamba mimi ikifikia 50,000, Hela yangu sitoi, ni bora nikose nguo.
Hamna, mimi yani mimi huwa natoa kitu kwa kile kitu, yani natoa hela kwa kile kitu ambacho mimi napenda.
Tukiwa tunaelekea kufunga funga na kumaliza mjadala wetu, nini ambacho unaweza ukawashauri wasanii wenzako wa kike na warembo, watoto wakali kama wewe?
Mimi cha kuwashauri tu wazidi kupambana na wajitahidi kuwa wasafi.
Yes. Wasafi, yani ukisema usafi unakuwa na maana gani?
Usafi. Si unaona unakuta msanii anaenda anatembea, msanii fulani kama mimi naenda natembea, Nandy, eti msanii ona gisi yako. Mchafu, hajui kuvaa. Ya vitu kama na hivyo ndo sio poa kwa wanawake.
Kwa unawashauri wewe wasafi, wapendeze na vitu kama hivyo, si ndio?
Ya hata unavaa nguo ya 200, ujitahidi unapendeza tu.
Okay, nina swali la mwisho la kumalizia. Na milioni 5 hapa, alafu Nasda kafariki amelala hapo. Wewe unatoka huko unapita. Kipi ambacho utakimbilia? Milioni 5 unaiona kabisa, alafu mtu ni amelala hapo. Utaenda wapi? Tujue kwanza hapo.
Nakimbilia yule mtu ambaye amelala.
Ukikuona utu. Yes, huyo ndio Nandy wa Camp bwana. Nadhani umeweza kumsikia nini ambacho amekwenda kukidrop kupitia Moz Public TV. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata update zinazotokea Moz Public TV. Nyuma ya kamera ameshikilia au amesimamia mshikaji wetu mkuu au official cameraman Director Boaz. Huyo unaweza ukampata kwenye mitandao yake ya kijamii kama Boaz au Director Boaz. Unakuwa umetisha sana, unakuwa umetisha hile mbaya mbaya sana. Mimi najulikana kama Fizo Mtebwa, Mr Talent TZA.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.